Yale mazao yetu ya kimkakati ambayo tunajua yanalimwa na wananchi wengi yasimamiwe sana kwa karibu. Zao la chai, korosho, tumbaku, kahawa, pamba, lakini mazao mengine manne tuliyoongeza: mchikichi, mkonge, alizeti, zabibu. Haya ni mazao ambayo tunatakiwa tuyasimamie, lakini tunajua kuna fursa, kuna maeneo mengine na mazao mengine yanatoa tija kubwa. Leo tumeona zao la ufuta linalimwa karibu nchi nzima. Tumeona pia parachichi imekuwa mkombozi kwa wakulima na wanaanza kupata kunufaika na zao hilo. Tumeona pia zao la kokoa nalo pia wananchi wengi wananufaika nalo. Mazao kama alizeti na haya niliyoyataja yote haya yana sekta ya viwanda na viko kwenye mikoa yenu. Viwanda vingine vinakosa malighafi, lakini malighafi zinapatikana kwenye eneo lako. Kwa nini kiwanda mpaka kinafungwa kukosa malighafi? Haiwezekani, kwa sababu hali ya hewa ni mzuri na wananchi wanalima. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo waheshimiwa wakuu wa mikoa mnatakiwa miatilie maanani kuhakikisha kwamba wananchi wanalima, na pale ambapo kuna fursa kiwanda, viwanda vyetu vifanye kazi na malighafi zote za kilimo ziwe zinapatikana na ziende kwenye viwanda hivyo.